Yeah, numbers. Karibu katika mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya kigongo kikali kabisa, lakini pia moja kati ya tamthilia nzuri. Yaani Kevi pamoja na mwanadada Loveness sasa hizi mapenzi yao yameanza kujionyesha wazi wazi. Unataka kujua ni nini? Basi ambatana nami katika kipengele hiki hapa au kipande hiki hapa ambacho kimetoka siku ya leo, tumekwenda kukiachia siku ya leo. Mambo yanazidi kunoga huku, lakini nikukumbushe tu, naomba ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za burudani, lakini pia taarifa zetu za tamthilia kali kabisa, gusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe ili tuwe na idadi kubwa sana ya wale wanafamilia wa Swahili Beat. Lakini kikubwa zaidi nikukumbushe tu, tumetoa tamthilia zetu mbili mpya kabisa, Mission Impossible, lakini pia na familia na tamthilia kali kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Watoto Wangu ambayo imechezwa na Baba Joan yule ambaye aliigiza ile tamthilia ya Baba Yangu Kipofu. Lakini bado nikukumbushe tu, nikukaribishe katika kutazama hizo tamthilia. Basi nazidi kuendelea na kigongo kikali kabisa hiki hapa ambacho kimetoka siku ya leo. Kigongo ambacho kimetoka siku ya leo ni hiki hapa ambacho tunamuona mtu mzima sasa ambaye anafahamika kwa jina la Mama Kevi. Yaani sasa Mama Kevi amekaa hapa na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Sasa Loveness anatoa baadhi ya vile visenti ambavyo alividunduliza dunduliza kipindi kile anafanya kazi kama mfanyakazi katika jumba lile kubwa la kina Kevi la mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa analipwa mshahara kidogo kutokana na roho mbaya ya Mama Kevi. Lakini leo zile zile pesa ambazo kidogo alikuwa anajiwekeza, ingawa ni mshahara wake alikuwa analipwa kidogo, lakini bado anaitoa ile pesa ili kuweza kusaidia matumizi na kuendesha familia. Mama Kevi alilia kweli kweli, alisema, mtoto wangu, nilikuwa nakunyanyasa, lakini kwa kile kipesa ambacho nilikuwa nakupa kidogo, na leo unakwenda kutulisha sisi wenyewe. Mungu wangu, yani sijui, naona hata aibu kukuangalia mwanangu, jinsi nilivyokutesa. Mama Kevi alilia sana, lakini katika kulia ikabidi mwanadada Loveness aseme, mama usilie sana, mimi nakupenda bado mamangu, yani wewe usijute kuwa karibu na mimi, usijute mamangu, haya yote ni maisha yanapita. Sasa baada Mama Kevi akapokea kile kijisenti ambacho amepata kutoka kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Yani ni moyo mmoja mkubwa sana, ni moja la funzo, funzo moja kubwa sana kusema kwamba maisha ni sawa na gwaride, wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza. Yani maisha usije kumdharau mtu, na pia kwenye maisha haya usije kumtabiria mtu kesho yake. Yani kesho yake ya mtu basi anajua ni Mungu mwenyewe, hatima ya mtu anajua ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa Mama Kevi kila siku anajilaumu kutokana na matendo mabaya ambayo ameweza kumfanyia huyu mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Lakini sasa tunazidi kuendelea sasa na tamthilia yetu bado. Hapa tunaona Mama Kevi anaenda kwa mume wake kumpelekea breakfast, lakini mume wake inaonekana kama hana furaha kwa sababu mzee Marwa huyu hata kutoka nje hatoki. Yani anaogopa hata kutoka nje. The way ambavyo maisha alikuwa anaishi, anatembelea kwenye gari, anatembea huko amekaa, na leo maisha ambayo anaishi. Ikabidi mke wake amwambie, mume wangu unakosea, naomba ujichanganye na watu, jichanganye mume wangu, unapokaa hapa ndani utafuta maradhi, naomba mume wangu. Basi ikabidi mzee Marwa akubali kusema kwamba basi ataweza kutoka hata nje kuweza kupunga upepo kidogo. Lakini huku sasa tunaona Kevi sasa ametoka sasa mjini, amekuja kuonana sasa na babake. Sasa baada ya kuonana na babake, babake anasema umetoka wapi? Ikabidi Kevi aseme, baba, nimetoka mjini kwa ajili ya kutafuta vijisenti kidogo. Kwa hiyo sasa nilikuwa natafuta kazi na kazi angalau kuna dalili ya kuzipata. Vipi kuhusu leo baba? Naona umetoka nje. Anamtania sasa babake kwa sababu babake ni mtu wa kukaa ndani. Babake akasema, leo nimeamua kutoka ndani kwa sababu nimeona sasa mamako ananiongelea sana kuhusiana na mimi kukaa ndani. Basi hapa anaendelea kupiga story, na hizo story anazopiga mwanadada ambaye anaitwa Loveness anasikiliza zote kupitia dirisha. Kwa hiyo sasa hapa babake Kevi anasema kwamba mtoto wangu, sisi ambao ndo ambao watu tulikusababishia basi hata sisi tuishi maisha magumu. Yani sisi ambao wazazi, mimi na mke wangu ndo tumesababisha mpaka maisha yetu yawe hivi. Lakini pia hata wewe kukuchagulia mke mwanangu, tulifanya makosa makubwa sana. Kevi akasema baba, achana nayo, yote hayo yanapita. Lakini huku sasa tunaona katika ofisi ya mzee Kamba. Hapa Dennis ameweza kumleta sasa huyu mwanadada ambaye anaitwa Lati katika ofisi ya mzee Kamba. Sasa mzee Kamba amepagawa na huyu mwanadada ambaye anaitwa Lati baada ya kupokea vyeti vya Latifa kuonekana kwamba ni vyeti vizuri na vyeti ambavyo vimeenda shule na experience kubwa sana. Mzee Kamba akafurahi sana, alisema yani huyu kazi tayari ameshaipata. Yani kwa hiyo hapa kesho tu aje kuasiri. Lakini hapa sasa tunaona katika jumba la mtu mzima ambaye anaitwa Kevi au mtu mzima Ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Maro. Tunaona hapa wanakatandika maeneo yao, sehemu ya kulala. Yaani hao tumeshawazoea kwamba wanalala sebleni kwa sababu nyumba ambayo wameipanga ni vyumba vichache tu, hana uwezo wa kupanga nyumba nzima. Hasa hapa tunaona mwanadada Ravnes anamuonea huruma eti leo Kevin utacheka, ngoja nikuhadisie hapa sasa. Mwanadada Ravnes anamwambiaje Kevin? Anamwambia kwamba Kevin, mbona unataka kulala kwenye kochi? Njoo ulale hapa kitandani. Sasa Kevin akasema mbona kila siku Ravnes mimi nalalaga kwenye kochi, leo kwa nini unaniambia nalala kitandani? Akaambia hapo nakuonea huruma, unaweza ukajiminya, unaweza ukaumia, njoo ulale hapa, mbona ni kitanda kikubwa tu, godoro kubwa sana. Ikabidi sasa mwanaume asiweze kuvunga. Ikabidi sasa Kevin kwa mara ya kwanza akaweza kulala na Ravnes kitanda kimoja. Yaani toka tamthilia inaanza leo ndo mtu mzima Kevin ameweza kulala na mtu mzima mwanadada ambaye anaitwa Ravnes kwenye kitanda kimoja. Yaani hapa mapenzi yanazidi kukucha, mapenzi yanazidi kuwa makubwa. Watu ambao walikuwa wanategemea kwamba Kevin huenda anaweza akamuoa mwanadada Ravnes, basi tamthilia yetu inaweza ikaenda hivyo hivyo. Yaani hapa kuna dalili kubwa sana. Lakini sasa Kevin baada ya kulala sasa na mwanadada ambaye anaitwa Ravnes, Ravnes anaonekana sasa anashika moyo wake kusema kwamba moyo wangu leo umekwenda kutulia kwa sababu nimelala na mtu ambaye nampenda. Yaani hizi anaongea kimoyomoyo mwanadada huyu hapa. Baada ya hapo sasa Kevin ikabidi afanye mautundu kidogo. Mautundu gani unataka kuyaona Kevin alifanya? Kevin akamgusa mwanadada akashtuka. Kipi ambacho kiliendelea baada ya Kevin kumgusa mwanadada ambaye anaitwa Ravnes? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ.